Magazini. Hii hozi hapa kama mnavyoiona, hii hozi ilichukuliwa na jamaa wanaitwa kampuni ya Baruti mwaka 92 wakiwa kama wawekezaji wanataka kutengeneza kiwanda cha baruti, lakini toka wachukue kipindi hiko hekta kama 241 hazijafanyiwa kazi yote mpaka hii leo unavyoona eneo hili limekuwa msitu. Usiku hapa watu kupita inakuwa hatarisha maisha yao, kuna watu wanakabwa, wanyama wakali wanakaa eneo hili, lakini kila tukilizungumzia katika mikutano mikuu tunashindwa kupata jibu muhimu wala jibu makini ambalo linaweza kusaidia sisi. Jamii imeongezeka, watu tunaongezeka, lakini tunakosa viwanja vya kukaa. Hozi kama hii hekta 241 imekaa ni msitu uliowekwa ndani ya jamii. Kila tukiongea katika mikutano ya kijiji, tukiambia viongozi walifuatilie, lakini tunashindwa kulifuatilia. Labda tunaona labda wao wanachukulia nafasi ya uwekezaji kama kupiga hela katika mifuko yao. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusikilize kilio chetu, aweze kufika eneo hili na aweze kuboresha masuala haya.
Wenyeji Magazini.
Gereza. Mimi nikiwa kama mzao wa kijiji cha Vigwaza KWAZOKA, kero yangu kubwa kwamba sisi wanakijiji wa eneo husika tunakuwa tunanyanyaswa. Ukiangalia eneo hili hekta karibia 2100 ambalo lipo tu Eka 241,
Eka ngapi?
Hekta 200.
hekta 241. Ukiangalia lipo, sisi wazawa wa eneo husika hatuna hata eneo hata miguu 20 kusema hata ujenge chumba kimoja. Tukifuata uongozi hauna maelezo mazuri ambayo hata sisi wananchi tukikaa wenyewe labda tuelewe kwamba kweli viongozi wetu kuna kitu wanatuambia sisi kinatuingia. Vile vile kitu ambacho kinatuuma zaidi sisi kama wazao wa eneo husika, unakuta kwamba leo mpaka leo hii tangia 92 nyumba ni moja tu ndio ile pale. Eneo lote hili unavyoona liko wazi.
Na msitu wanaumia
Na msitu kama hivi unavyouona, na sisi hatuna hata maeneo ya kusema labda at least mtu ajenge chumba kimoja. Yaani tunamuomba Mheshimiwa Rais aliangalie hili, sisi wananchi wa kijiji cha Vigwaza KWAZOKA asitusahau wanawe, sisi tuko nao pamoja. Rais wetu, uongozi wetu hautufai kabisa tuliokuwa nao madarakani.
Naona wanalisha ng'ombe tu maeneo yetu. Yaani kama maeneo haya ni
Ni hifadhi ya watu wabaya na wadudu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba tu tusaidiwe. Wananchi pa kukaa hatuna, hali ndo kama hivyo. Na uhuru na hatuna. Wamasai ndo kama hivyo, nani uhuru wa eneo hatuna.